Your spiritual life. Building your spiritual life. Kujenga maisha yako ya kiroho. Wakati unapotumikia Mungu ama wakati unapokuwa katika nafasi yoyote katika kusudi la Bwana, hautatumika tu kwa sababu you are in that position. Utatumika wakati unaendelea kujijenga katika ulimwengu wako wa kiroho ili kuweza kufikia kusudi ama mapenzi ya Mungu katika utumishi wako. Na wakati your life, your spiritual life is very weak, hawezi kumeet the expectations of God. Na ndio maana unaweza ukapata mhuduma ama kiongozi, kwa sababu ulimwengu wa roho hajajengeka, so hawezi kumeet the expectations za Mungu, hawezi kufikia yale matarajio Mungu aliyokusudia, kwa sababu if we cannot build our life according to the will of God, we cannot serve God the way he deserves us to serve him. So ni vizuri sana kufocus kubuild maisha yako katika ulimwengu wa rohoni kuliko tu kuwa tu na kutaka nafasi ya utumishi, kutaka nafasi tu ya kutumika. No, that's not the will of God. The will of God, it is to build our life in his kingdom. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Samahani, natafuta waimbaji wale wa kawaida wako wapi? Wakati tunaposema we are building our spiritual life, whatever we are doing, chochote ambacho mwanadamu hufanya huwa anajenga, na huo ni maisha yako unajenga. Wakati unapotumikia Mungu kama kihuduma, kama kiongozi ama mhuduma, ni kujenga, huo unajenga maisha yako. Sasa unaweza kuwa mjenzi, maana wajenzi wako aina mbili. Unaweza kuwa mjenzi ambaye ni mjenzi wa uharibifu ama mjenzi wa kufanikisha maisha. Maandiko yanasema hivi katika kitabu cha Mathayo mlango wa 7 mstari wa 24 mpaka 27, inaongea kuhusu aina za wajenzi wawili. Na mjenzi wa kwanza tunamuona anaitwa a foolish builder, mjenzi aliye mpumbavu. Huyu ni mjenzi ambaye amejenga maisha yake ya kiroho kwa njia ya kidunia. Njia ya kidunia ni njia gani? Njia ya kidunia ni wakati unapotumikia Mungu without the standards of God. You are not ready to rise the standards of God and you are ready to serve him. Yaani unatumika na viwango vyako, sio viwango vya Mungu. So katika ulimwengu wa kiroho Biblia inakuita a foolish builder, yaani mjenzi aliye mjinga, kwa sababu mambo ya Mungu hayajengwi ama hayatumikishwi na standard zetu. Mungu anatumikiwa na standard zake. Mjenzi wa pili anaitwa the wise builder. The wise builder ni yule mjenzi ambaye anajenga na principles za Mungu na kanuni za Mungu. So ametumia standard za Mungu kuweza kutumika. Ametumia viwango vya Mungu kuweza kumtumikia Mungu. Hatumiki kwa sababu watu wanatumika. Anatumika, lengo lake ni kwa sababu anataka aguse moyo wa Mungu ili aweze kujenga kusudi la Mungu. Anahakikisha kile anachofanya, is it worthy to God? Kile anachofanya, is it pleasing God? Na ndio maana anatafuta kila aina ya njia ili aweze kufika katika vile viwango vya Bwana, aweze kufika katika yale makusudi ya Mungu. Hatumiki tu kwa sababu watu wanatumika. Na sasa hiyo ndio inakuwa failure katika ujenzi wa maisha yetu.
Maana many believers, we are serving while we are building our life in a foolish way, kwa njia ya ujinga. Kwa sababu gani? Wakati unapotumikia Mungu pasipo standard za Mungu, ni ujenzi unajijengea maisha yaliyo mabaya, ni ujenzi unajijengea maisha yaliyo na maporomoko mbele yako. So ni vizuri sana kuweza kuwa na ufahamu. Je, ninapotumikia Mungu najenga maisha yangu kivipi? Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mahali tumesoma Matthew chapter number 7 verse number 24. Maandiko yanasema hivi: basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili. Turudi 21, samahani, tuanzie 21. 21, 21. Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, siwajui kamwe, ondokeni kwangu nyinyi mtendao maovu. Bali kila asikiaye hayo matendo yangu na kufanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikinyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana msingi yake imewekwa juu ya mwamba. Na kila asikiaye hayo maneno yangu asifanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikinyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake lilikuwa ni kubwa. Sema amina.
Amen.
So Yesu Kristo ameongea kuhusu aina ya wajenzi wawili. These were servants of God. Walikuwa wanatumikia Mungu in their position, na wengine walikuwa wanatumikia kwa njia ya kutoa mapepo, wengine kuombea wagonjwa, wengine labda kufanya tofauti tofauti. There are many in a position katika in their divine places, walikuwa katika nafasi katika ulimwengu wa rohoni. So Mungu alikuwa anawatazama mahali pale, lakini maandiko yanasema baadaye, wakati wanapokwenda kulipwa, wakati wanapoenda kujipatiana mbele za Mungu, Yesu Kristo akasema hawatambui kwa sababu ya maovu aliyotenda, na akawapatia mfano akasema, basi kila asikiaye maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Atafananishwa na mtu mwenye akili, a wise builder ambaye amejenga katika mwamba. That means ya kwamba whatever we are doing in the kingdom of God ni mjengo tunajenga,
Amen.
ni maisha tunayajenga. Sasa kile unachofanya, maana maandiko yamesema kwamba bali kila hayo maneno yangu, amesikia kile Mungu ametaka afanye, alafu na kufanya atafananishwa na kufanya. So kusikia pamoja na kutenda inakusaidia kuwa mjenzi aliye na akili. Haleluya.
Amen.
So tunaweza kuwa katika huduma, tunaweza kuwa katika nafasi na tukasikia, lakini tusitende. Na kwa sababu hatutendi katika ulimwengu wa kiroho tunaonekana wajinga. Kwa sababu tunatenda tuliyosikia tunaonekana werevu. Kumaanisha we are building our life in the rock which is Jesus Christ. That's why nikasema ni vizuri sana kuweka imani yako. Naomba hao watu wanyamazishwe hapo nyuma, waache kelele. Lazima tuelewe ni nini tunajenga katika maisha yetu. What are we building? Are we building the foundation of Christ Or we are building our foundation? Maana your foundation haitakuletea ufaniki ama kufanikiwa, but the foundation of Christ itakuletea ulinzi. That's why unakuta wakati unapotumikia Mungu, Mungu anasema serving God it is not in vain. Why it is not in vain? Kwa sababu God will protect your life, kwa sababu God will fight your battles, kwa sababu God will deal with your enemies when you serve God according to him, not according to your desire, not according to your plans. Na ndio maana akatupatia mpaka kusema watakaosikia na kufanya kile wamesikia. So nafasi tulizopo, kuna vile Mungu anatarajia tufanye. Haleluya!
Amen.
Hatarajii tufanye chochote, anatarajia tufanye kulingana na vile amepanga, vile anavyotaka. Na ndio maana tutafananishwa na wajenzi waliojenga katika mwamba. Lakini anaendelea kusema, na asikiae na asitende kile ambacho amesikia atafananishwa na mjenzi aliye mpumbavu aliyejenga katika nini? Mchanga. Haleluya.
Amen.
So when we serve God with our mind, not his mind, we are building ourselves in the soil. We are building our future in the soil. We are building our generation in the soil. Kwa nini? Kwa sababu tumejenga na upumbavu. Sasa unaweza ukajielewa wewe kama mhuduma ama kama kiongozi, wakati unapotumika, where are you building yourself? Je, unajenga maisha yako wapi? Unajenga maisha yako ya kiroho katika msingi gani? Unajenga maisha yako katika mchanga ama unajenga maisha yako katika mwamba? Maana kama unajenga katika mwamba, you will obey the instructions of the Lord, utatii mausia ya Mungu. Kama unajenga katika mchanga, utafanya kwa akili zako wewe mwenyewe. Praise be to the Lord. So as a believer, kama mhuduma, si kutumika tu wapendwa, lazima uulize instructions za Mungu. Je, Mungu wataka nitumike vipi? Wataka nikutumikie kwa njia gani? Ni nini unataka kwa maisha yangu? Ukisikia maandiko yanasema kwamba offer your body as a living sacrifice, jipatiane maisha yako kama dhabihu iliyo hai. Kujipatiana inamaanisha kwamba to submit katika zile instructions zile Mungu ametaka. Umesubmit, umejiachilia kwake, umejipeana kwake, umetaka yeye achukue usukani wa utendaji kazi wako. Kile anachotaka ndicho utafanya, kile amepanga ndicho utapanga, kile ambacho amehitaji ndicho utapeana kwake. Haleluya! Kwa sababu utendaji kazi wetu ni ujenzi, na wakati tunapojenga, vile tunavyojenga itategemea tunajenga kwa mchanga ama tunajenga kwa mwamba. Na elewa, ajengaye kwa mwamba, maandiko yanasema wakati dhoruba zinapokuja, wakati mawimbi yanapopiga, bado atasimama imara.
Amen.
Lakini aliyejenga kwa mchanga, wakati dhoruba zinapokuja, mawimbi yatakapokuja, anguko lake litakuwa ni baya. That's why unakuta tunaenda tunavunjika moyo, tunaenda tunashindwa, tunaenda tunakata tamaa. Nini kinakukatisha tamaa? Because you build your life on the soil kwa njia ambayo si Mungu ametaka. Ulibuild utumishi wako katika soil, haukubuild katika rock. Maana wakati umejenga katika mwamba, hata ukasikia any kind of opposition, still you remain in a service, bado utabakia katika utumishi, kwa sababu unajua kwamba you are not serving men, you are serving God. Hata ukawa rebuked, ukikemewa, bado utabakia katika utumishi. Hata ukaona nini ambacho cha kuvunja moyo, you still remain in the service. Why? Kwa sababu you are not building yourself, you are building in the rock. Unaenda kulingana na vile Mungu amesema, kwa sababu Mungu akikupatia that position, anajua kutakuwa na opposition. He knows there will be opposition.
Any position lazima there is an opposition. Position that does not have opposition, that is not coming from God. Haijakuja kutoka kwa Mungu. Anything that comes from God lazima itakuwa na opposition. Na zile opposition ziko kwa sababu kumwonyesha anayekuoppose ya kwamba ni Mungu amekuweka hapo. Semeni amina.
Amen.
Na ndio maana anakupatia instruction ili ujenge kulingana na vile anataka yeye. Ndio wakati opposition zimekuja, you will stand still.
Amen.
Na ndio maana anakupatia mwelekeo ujenge kulingana na vile Mungu ametaka, ili wakati mawimbi yanapopiga bado usimame. Tamanio la Mungu ni wakati anapoona umesimama na umekaa katika ile nafasi alikusudia. Sio wakati umefeli, sio wakati umeshindwa, sio wakati umevunjika moyo. Na mambo hayo yote yanafanyika kwa sababu haukujenga msingi wako katika ile imani aliyokusudia. Haukujenga jengo lako ama maisha yako kwa ule mwamba aliyokusudia. May God give us grace.
Amen.
I declare, may God give us grace. So there are things, ama three things consider while building in our spiritual life. Kuna mambo matatu ambayo unastahili kuyaconsider kujenga maisha yako ya kiroho ili usiweze kuwa mhuduma wa kawaida, usiweze kuwa kiongozi wa kawaida, uwe kiongozi ambao unaweza ukaleta mafanikio, unaweza ukaleta baraka, unaweza ukawa mtu wa maana. Sema amina. Number one, counting the cost. Mhuduma ama kiongozi awaye yoyote anaye build maisha yake lazima ahesabu gharama. Uwe tayari kulipa gharama. Uwe tayari kulipa gharama. Mungu hakukuita pasipo kulipia gharama. Useme basi mimi nimeitwa basi nimesha qualify. Kuna gharama lazima ulipe as a believer. Kuna gharama lazima ulipe as a servant. Ile position uliopo ili iweze kumzalia Mungu matunda, kunayo gharama utalipa ndugu.
Amen.
Kunayo gharama unastahili kulipa. To be a leader or a servant doesn't mean ya kwamba umequalify. There are things Mungu ataangalia kwako. Are you ready to pay those price? Kwa sababu ili aweze kukulipa, aweze kukuthamini, lazima uthamini wako uwepo na gharama. Utumishi wako uwepo na gharama. Na ndio maana tuongea kitabu cha Luka mlango wa 14 mstari wa 28. Anasema mtu akitaka kujenga lazima aketi kwanza ahesabu gharama atakayotumia kujenga. Na akishapiga hesabu ndipo aanze kujenga ule mnara. Akiona anaweza, na akiona hawezi ataachana na ile gharama. Na mtu akitaka kupigana vita lazima aangalie, je, jeshi lake linaweza kupigana na wale wadui? Na kama hataweza kupigana, anatuma sharti ya amani ili vita vile visiendelee. Kwa nini huyu mtu anasimamisha ule mjengo? Kwa sababu ameona siwezi kulipa gharama ya ujenzi ule. Kwa nini anatumana sharti ya amani vita visiendelee? Kwa sababu ameona mwishowe atashindwa. Sasa inabidi aweze kujiepusha. Kwa nini tunaposerve Mungu tunakuwa na a lot of challenges katika maisha? Kwa sababu tulipoanza kuserve na tukatamani ama tukawa in that position, hatuku count the price, hatukuhesabu gharama ya hiyo huduma. Tulimwambia Bwana niko tayari kutumika, lakini hatukuja tukamwambia Bwana, je, hii gharama anastahili kulipa ni gani? Hatukuwa tumemuuliza, hatukuwa tumekubaliana naye. Na ndio maana tunaenda mahali tunafika tunasema unakuta mtu ana give up, anaacha kile anachofanya. Kwa nini anaacha? Kwa sababu ameshindwa kulipa gharama. Wakati anatamani kuinuka, lakini hayuko tayari kulipia hiyo gharama. Anatamani kutumika, lakini is not ready to serve in that position. Inakuwa ni failure kwa Mungu, kwa sababu God anaangalia whatever you are doing. Are you ready to pay the price of that service? Are you ready to pay the price for that position? So as a believer, ama mhuduma ama kiongozi, let's be ready to pay the price.
Amen.
Lazima tuwe tayari kulipa gharama. Utumishi pasipo gharama ni utumishi usio na impact. Ili ulete impact kwa mahali popote ama kwa watu wowote, lazima uwe tayari kulipa gharama kama mhuduma.
Gharama ya maombi, gharama ya kutafuta uso wa Bwana, gharama ya kujinyima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hautaenda mahali ambapo unatamani pasipo wewe kumwonyesha Mungu you are ready to go. Hata yule mjenzi amesema nitaisimamisha hii nyumba kwa sababu siwezi kulipa, sina pesa ya kulipa hiyo gharama. Yule mwenye vita amesema nitasimamisha hivyo vita kwa sababu siwezi kupigana. Na ndio maana serving God si kusukumwa. Serving God, it's about your heart. You serve God willingly with a passion na moyo. Mtu yeyote ambaye anatumikia Mungu na moyo ni kwa sababu ako tayari kulipa ile gharama. Na ndio maana Paul anasema kuweni tayari wakati unaofaa na wakati usiofaa. Kuweni tayari ambapo unaweza kutenda na usiweza kutenda, bado simamia hiyo imani yako. Be ready to commit yourself as a leader. Be ready to commit yourself as a believer. Usitumike tu kwa sababu watu wametumika. Tumika kwa sababu hata gharama ya ule utumishi niko tayari kuilipa. Hata gharama ya hiyo position niko tayari kuilipa. Hallelujah. Praise be to the Lord. May God help us. Nasema Mungu atusaidie. Number 2, Mungu anaconsider, are we ready to face battles? Je, tuko tayari kupigana vita katika zile nafasi tuliopo? Maana nakwambia any position lazima iko na opposition. Hata katika ulimwengu wa dunia, president yuko katika position ya uongozi, lakini yuko na opposition katika hiyo department. So hata sisi viongozi ama watumishi wa Mungu tuliopo tuko na opposition, na ndio maana utakuwa opposed. Kuna maroho yatakuoppose, kuna watu watakuoppose. Kwa nini wanakuoppose? Kwa sababu uko katika position. Na ndio maana Mungu anaangalia, anasema, je, uko tayari kupigana hizo vita? Paulo anasemaje katika kitabu cha First Timothy verse number 1 to 18? First Timothy, Timotheo wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 18. Sema amina. Geukia jirani yako, muulize uko tayari kulipa gharama? Muulize tena, uko tayari kupigana vita ama vikija utatoroka? First Timothy chapter 1 verse number 18. Mwanangu Timotheo, nakukabidhi agizo hili liwe akiba kwa ajili ya maneno ya unabii yaliyotangulia juu yako, ili katika hayo uvipige vile vita vizuri. Ili kwa ajili ya hayo uvipige vita. So Timotheo ameitwa to a position, lakini anaambiwa in that position there are battles you must fight. Na hautapigana tu, lazima upigane vizuri. So katika position kuna vita tutapigana. That's why ndio maana utakutana na watu watakuoppose. Utakutana na watu watakudhihaki. Utakutana na watu watakudharau. Watakuona, wanaweza wakakutungia hata maneno tu. Wanaweza wakakuvunja moyo. Wanaweza wakawa wanakukatisha tamaa. But those are battle you must fight them as a believer, as a leader, as a servant. Kwa sababu kama hautapigwa basi hauna kitu. Na wacha nikwambie kitu kimoja. Wakati uko katika position fulani, unaona watu wanakuoppose, jua ya kwamba kile unachofanya ni cha Mungu. Chochote unachofanya cha Mungu lazima uwe opposed. Kwa sababu kuna watu ndani yao wako na roho za shetani. So they are monitoring. Wanakuwa, nitafundisha wiki hii, nitakuwa naongea kuhusu monitoring spirit. Nitakuonyesha vile zinafanya kazi. Nitaanza Tuesday, Wednesday na Thursday, na Mombasa Wednesday, Friday na Saturday, kama vile nimefanya hivi. Nitakufundisha kuhusu monitoring spirit. Kuna watu wana monitor kile unafanyaga na wako pale kukuoppose, hawakumonitor kukuencourage, wanakumonitor ili kudiscourage maisha yako, kukuonyesha kwamba you are doing nothing, kukuumbia maneno ya kukuvunja moyo. Usivunjike moyo.
Ukiona mtu kama huyo, jua kwamba ni ibilisi ametumwa kwa ajili yako. Na ndio maana never give up. Kwanza ukifika mahali hapo ndio unapigana vita kwa njia, zidi kutenda mema, zidi kufanya mazuri, kwa sababu maandiko yanasema utashinda mabaya kupitia mazuri. Na ndio maana Paulo anamwambia Timotheo, pigana vita vizuri, kwa sababu vita vitakuwa kwako. Pigana vizuri. Umekutana mtu unaomba na anakuvunja moyo, ongeza hata kama ni mfungo mara 3 kwa wiki. Si alikupiga kwa sababu ni mmoja, anakuona unaombaomba kila sana, kulia lia lia, basi atapiga nduru kama alikuwa anaona machozi na amesema unalia sana, ongeza na nduru. Kwa sababu gani? Utashinda ubaya kwa mema. Hautashinda ubaya kwa kuwa discouraged, kwa kuacha. The moment unaacha ndipo anapata nguvu, anasema ameshashinda. Hallelujah. Amen. Be ready to fight and fight a good battles. Pigana kwa uzuri. Usikubali kuvunjika moyo kwa sababu uko katika position, na any position iko na oppositions, na wako pale ili kukustrengthen your faith, kuzidi kukaa na Mungu zaidi. Na ukiona huduma yako haina challenges, shukuru, ujua kwamba there is nothing you are doing. Ukiona unatumikia Mungu na kuna watu wanakuvunja moyo, hai, tafuta challenge, tafuta watu wa kuvunja moyo. Sema amina.
Amen.
Tafuta watu wa kudiscourage, tafuta watu wa kupiga pige, kwa sababu the more unapigwa pigwa ndipo unakuwa na moyo wa kusongea kwa Mungu, unazidi kushuka kwa Mungu. Mi kitu kinanisaidiaga ni challenges, ndio zinanisababisha hata niombe vizuri, ndio zinanisaidia nisome Biblia na nikae maisha ya upweke vizuri na Mungu. Maana nikiwa na raha nyingi mimi ni mwanadamu, wakati raha imezingizika mwili huu utafurahia raha, sema amina. Lakini kukiwa na miba mingi ndo nashukuru Mungu, nazidi kusonga kwa madhabahu. Miba ikiongezeka nasema Bwana wewe ndio tegemeo langu. Anasema katika kitabu cha Psalms 91 verse number 1, akae mahali pa siri katika uvuli wa Bwana, Bwana atamfunika na uvuli wake. Sasa nazidi kukaa katika siri, na kwa sababu unazidi kukaa katika uwepo wa Mungu, Mungu anazidi kukuinua, anazidi kukupatia direction ya maisha, anazidi kukufungulia milango. So adui huyo anayekuvunja moyo anakusaidiaga kumkaribia Mungu na anakusaidiaga ili uinuke katika level nyingine, lakini yeye kile anachofanya ni mjengo anajenga pia, lakini huo mjengo anaojijengea ni kwa mchanga, siku moja utaporomoka. Na ndio maana any believer ama mtu yoyote anayekuaga kinyume na wenzake hata katika kanisa la Mungu hamaliziagi vizuri maisha yake. Nitakuja kufundisha hatari ya mahali palikoko na Mungu alafu Mungu akatoka. Yaani kulikoko na Mungu ndani yako alafu Mungu akatoka. Nani huwa anaingiaga kwako? Si usalimie mtu pole pole, ndiye hatari. Mungu alikoko ndani yako alafu akatoka. Sio ametoka kufanya kazi, ametoka amekuacha. Ni nini kitaingia kwako? Sasa most of the believers, mtu yoyote aliyetokwa na Mungu, Mungu akaondoka, alafu adui ya Mungu akaingia, huwa anakuanga kudiscourage. So anatumika kwa njia ya kupush watu kwa destiny zao, kwa njia ya kuwa criticize, kwa njia ya kuwapinga, kwa njia ya kuwa oppose. So ukiona wewe una oppose watu, jua ya kwamba wewe Mungu alikuwako kwako, sasa ameshatoka, sasa unasaidia watu kufika kwa hatima zao. Sasa wewe unayekuwa oppose, shukuru Mungu, jitie moyo katika Bwana, ukijua ya kwamba uko na Mungu, lakini anayekuoppose hana Mungu. So be ready for the battles. Sema amina. Maana any position there is a battle. 2 Corinthians chapter number 10 verse number 3. 2 Corinthians chapter 10 verse number 3. 2 Corinthians 10 verse number 3. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si vya mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichojiinua kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, Na tukiteketeza nyavu, kila fikra ipate kumtii Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. So Paulo anazidi kutueleza kwamba our battles are not carnal. They are spiritual battles. Ili tuweze kuziangusha kila ngome. Ngome zinakuja kushika mawazo ya mtu, kumtoa katika kusudi la Mungu. Ngome zinakuja kuondoa fikra za Kristo kwa mawazo yako. Na ndio maana when you pull down every strongholds in your mind, mind yako inakuwa released kufanya kazi ya Mungu. Mind yako inakuwa released kufocus katika mapenzi ya Mungu. Kwa sababu shetani huanza na akili za watu. Akishashika akili zako, ana control mwili wako. Yesu Kristo akishika akili zako, ana control maisha yako. So hata yale utakao unafanya, utafanya kwa njia ya Kristo. Lakini kama ni shetani amecontrol maisha yako, mawazo yako, utafanya kwa njia yake. Na ndio maana tunastahili kuangalia sana wakati tunapotumikia, tuelewe kuna vita vya kiroho na kuna vita vya kimwili. Kuna watu binafsi watakupiga vita na kuna maroho yatakupiga vita. Shetani akiona umeshinda kupigana na watu, umewashinda, anainua vita vya rohoni, anahakikisha amekamata mawazo. Na ndio maana unastahili kuelewa ya kwamba kuna vita aina mbili, vita vya pepo na vita vya wanadamu. Haleluya. So mwanadamu utadili naye vipi na roho utadili naye vipi? Kwa sababu mwanadamu hautamface, bali utatumia wisdom ya kufanya mazuri kwa ajili ya Mungu, na shetani utamkemea, utaharibu ufalme wake kwa njia ya nguvu ya maombi. So I can fight my battles za kiroho through prayer, and I can fight my battles za kimwili through serving, kumtumikia Mungu. Maana unapotenda wema unashinda mabaya. So mtu akikufanyia mabaya, tenda wema kwa Mungu. Na hiyo ndio imenisaidia mimi. Hata mtu akinipinga, hata mtu akiniongea, naendaga kwa Mungu, natoa sacrifice yangu, naambia Mungu, hii ni dhabihu yangu ya ushindi. Nakupatia siri ya kushinda vita. Usipigane na watu kimwili, usipigane na watu kimaneno. Kimbiaga kwa madhabahu ya Mungu. Huyu ananipinga, okay fine Father, mimi sipigani, sijui kupigana. Umesema vita ni vyako, si vyangu. Mimi najileta kwako as a living sacrifice kwa Mungu. Na nikishajipatiana kwa Mungu kwa maombi, natolea Mungu sadaka yangu, namwambia Mungu, chukua hii dhabihu, nimekupatia vita, pigana wewe mwenyewe. Semeni amina. Hiyo ndio njia ya kupigana vita na wanadamu. Usiwahi pigana kwa moyo. Ukipigana kwa maneno utashindwa. Mungu ataondoka kwako, kwa sababu atakwasema sasa umechukua vita, pigana mwenyewe kwanza. Haleluya.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Na ndio maana hata ukakutana na mtu akinipinga, namwambia okay, sawa, Mungu akubariki. Only that imenitosha kwangu. Hiyo ndio vita vizuri. Ama namwambia mwacheni tu, hakuna wasiwasi. Hiyo mwacheni tu kumaanisha kwamba ni God have taken my battles. Ukiambiwa na mtu mwacheni tu, ama God bless you, na umemfanya mabaya, tafuta kuwa na amani naye. Praise the Lord.
Amen.
Mtu awaye yote umdhulumu tu, useme tu Mungu. Kwa mfano kama niliona hizi makesi za wale watu wameuliwa, kama yule mzee wa nani? Yule mzee Baba Albert, vile alilia tu akasema Mungu, Mungu tu anitetee. Hata kama sheria ya Kenya itapatiana haki kwa huyo mtu, mbinguni hatakosa mapigo. Mungu atakuja na atasafisha uzao wake, kwa sababu kama hatatafuta peace na huyo mtu, haimaanishi wewe ni nani ama ni nani, kwa sababu clearance inaweza ikafanyika chini ya jua, lakini mbinguni imefanyika. Mwanadamu anaweza akafunika, lakini mbingu. So tunapopigana vita, usipigane kimwili, wachia Mungu akupiganie. Kwa mtu awai yoyote, Wakati umejizoeshea kupigana vita wewe mwenyewe binafsi, Mungu ana withdraw kukupigania. Wakati umezoea kumwachia Mungu vita, Mungu ana take control. Na ndio maana hakuna vita utawahi shindwa kwa maisha. Every moment utakuwa unashinda. Hata katika udhaifu Mungu atakupigania. Kwa nini? Kwa sababu anajua umeishi kumtegemea yeye na kumwamini yeye. Sema amina. Praise be to the Lord. So be ready to fight. As a believer, as a leader, kuwa tayari kupigana. Maana the position you are, lazima kutakuwa na opposition. Number 3, lazima uconsider which kind of life are you building for your future ama for your life. Wakati unapotumika ni maisha gani unajijengea? Kwa sababu ujenzi tumesema kwamba wapo wawili, mjenzi mpumbavu na mjenzi aliye na akili. Mjenzi mpumbavu ni kile alichosikia afanye. Mjenzi aliye na akili ni kile amesikia anafanya. So tukisoma kitabu cha Wakolosai mlango wa 2 mstari wa 6, Colossians, sio kama bado hatujafika, okay, sawa. Colossians chapter number, Wakolosai mlango wa 2 mstari wa 6 to number 6. Sema amina. Basi kama mlivyopokea Kristo, enendeni vivyo hivyo katika yeye, mwe shina la wenye kujengwa katika yeye, mmefanywa imara kwa imani, kama mlivyofundishwa, mkizidi kutoa shukrani. Mjengwe katika yeye, mfanyike shina lililojengwa kwa imani na likafanyika imara katika yeye. Angalieni mstari wa 8. Angalieni mtu asiwafanyie mateka kwa elimu yake ya kule, mdanganyo, madanganyo matupu, kwa jinsi mpokeavyo wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo. So, wakati napokuwa katika kanisa ama katika nyumba ya Mungu napotumika, nastahili kujenga my faith in Christ. Kwa sababu wakati naposerve Mungu according to his will, it is a building I'm building. Wakati napojenga, naposerve Mungu in my will, it's a building I'm building. Na your will haiwezi kukupatia succession, haiwezi kukupatia urithi, haiwezi kukupatia ushindi. Your will itakuja kubomoka tu. Kwa sababu jengo la Mungu katika ulimwengu wa kiroho halijengeki kimwili, linajengeka kiroho. Na ili lijengeke kiroho, aliyeanzisha mjengo ni Kristo. So utumishi wako unastahili kurely kwa Christ. Kristo ndiye awe mwanzilishi na awe kiongozi katika utumishi wako. Ya kwamba I am serving Christ, I'm not serving men. I am serving Christ, I'm not serving people to see me. Hata kama unawaongoza watu, I am serving Christ. So utafanya kile Kristo anataka. Hata kama watu hawaoni, you are serving Christ. Si lazima watu wakuone ndio uonekane kama unatumika. Hata kama watu wakuone. Ubaya siku hizi watu wa Mungu wengi kanisani nyingi zipo, watu wanafanyaga waonekane. Na sasa kwa sababu tunafanya tuonekane, ule mjengo ni mjengo wa kimwili. Lakini tukifanya Kristo aone, ule ni mjengo wa kiroho. Na Kristo ili aone, si lazima mwanadamu awepo. Si lazima pasta awepo ndo niombe. Si lazima pasta awepo ndo nitumike. Si lazima pasta awepo ndo nitoe. Pasta awepo asiwepo, I will stand in my position. Sema amina. Haleluya. Jione kana kwamba wakati napotumika God is looking at me. Yeye ndo amekusimamia kama bosi wako anakuangalia. Na mind you anatuangaliaga. Si kwamba hatuangalii, si mfano anatoa, it's a reality. Mungu huwa anatuangaliaga vile tunatumikia Mungu, tunamtumikia. Ako katika kiti chake cha enzi anaangalia utumishi tunaopatiana. Hata leo yuko katika dunia nzima, jicho lake linaangalia dunia nzima. Maana kila mtu anatoa pumzi. Biblia inasema pumzi ya mwanadamu ni macho ya Mungu.
Sasa the more you are breathing, Mungu anakuona. So wakati unapokuja kwa Mungu anaona ni nini unafanya kwake. As a leader, as a servant, anaona ni nini unafanya kwake. So God is watching at you.
Amen.
Anaangalia utumishi wako. Is it perfect? Is it according to his will? Are you serving me or you are serving men? Are you serving people or you are serving Christ? Sema amen.
Amen.
Praise be to the Lord. Hiyo ni aina ya tatu ambayo Mungu anaangalia sana kwa maisha. How can I build my spiritual life? Number one, nitabuild vipi? By acting on the word. By acting on the word. Ukisoma 1 Corinthians chapter number 3 verse number 10 to 11. Tuanzie hapo. 1 Corinthians chapter number 3 verse number 10 to 11. Inasema, according to the grace of God which is given unto me, as a wise master builder, I have laid the foundation and another buildeth thereon. But let every man take heed how to build thereupon. Iweke kwa Kiswahili. For other foundation can no man lay than that is laid, which is Jesus Christ. Turudi hapo kwa Kiswahili tena ili kila mtu apate. Turudi nyuma tena. Kwa kadri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima, niliweka msingi na mtu mwingine ajengaye juu yake, lakini kila mtu na aangalie jinsi anavyojenga juu yake. 11. Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ule uliokwisha kuwekwa, yani Kristo, yani Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. So wakati tunaposema acting on the word, it is building on Christ. Na ndio maana tunasema asikiaye na kutenda atajenga nyumba yake katika mwamba. So wakati nasikia neno na nalifanyia kazi, najenga katika Kristo, kwa sababu ni msingi ulishawekwa. So maisha yako ili yajengeke kiroho, lazima uyajenge katika acting on the word. Ndio maana Biblia inasemaje katika kitabu cha James 1:22, 1 chapter number 20 verse number 22. James 1, Yakobo mlango wa kwanza mstari wa 22. Maandiko yanasemaje? Praise be to the Lord. Wakati nasikia na kufanya, najenga kwa Kristo. Wakati nasikia na sifanyi, najenga kwa misingi mingine tofauti ambaye si Kristo aliyojenga. So wakati namjengea Mungu mjengo wa kiroho kwa maisha yangu, lazima ni obey his instruction. Anasema hivi, lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikilizaji tu, hali mkidanganyika nafsi zenu. Namba 23. Kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu, wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu aliyejiangalia uso wake katika kioo, akienda sura imeondoka. So tuwe wasikizaji na watendaji, sio wasikizaji peke yake. Sema amina. When you want to build your spiritual life, kuwa mtendaji kazi wa neno na Mungu atakusaidia. Number 2, hearing God's word. If you want to build your spiritual life, your spiritual building, lazima uwe msikizaji wa neno. Ni mambo mangapi unasikiaga? Do you focus to hear the word of God? Ama you hear your ways? Unasikiaga njia zako? Unasikiaga nini kwa muda mrefu? Romans chapter number 10 verse number 17. Uwe msikizaji wa neno. Ukiingia kwa nyumba yako, ukitembea barabarani, hata zile headphone unaekaga, eka mahubiri, sikiza mambo ya Mungu. Praise the Lord. James, Romans, samahani, Romans chapter 10 verse number 17. Romans chapter 10 verse number 17.
Jifunze kujisikilizisha neno la Mungu kwa sababu litasaidia huduma yako. You cannot serve God without his word, because his word is the foundation of whatever you are doing. Neno lake ni msingi wa kile unachofanya. It's about Romans, not umeweka Methali. Umesema Romans, Warumi mlango wa 10. I wish tutawekea speaker hapo ndio mkisikia vizuri. Semeni amina kwa hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Warumi 10 mstari wa 17. 10:17, Romans 10 verse number 17. Inasema basi imani hutokana na kusikia na kusikia huja. Basi imani hutokana na kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Your faith, your spiritual building utaijenga kwa kusikia na kusikia. So that means ya kwamba kama nasikia neno, I'm building my spiritual life. Kama nasikia maneno, I'm building my physical life. Na your physical life wakati wa majaribu itaporomoka. Hawezi kuwa mtumishi wa Mungu kama hujajijenga katika neno. Na ndio maana ni vizuri sana build your capacity katika ulimwengu wa neno. Ujenge imani yako katika Biblia. Ukiwa mtumishi pasipo neno la Mungu, kila fundisho lenye upepo ambao sio wa Mungu litakubeba. Lakini wakati umejengwa katika neno, wakati unaposikia hata mahubiri, si kila mahubiri utasikia. Sisemi mimi niko perfect, lakini mimi si kila mhubiri huwa nasikia kwa TV. Nikifungua tu nikiangalia mara mbili tatu, nikiona sijengeki, nafunga, naenda kwa channel nyingine. Si kwamba mimi niko perfect, no, lakini kuna kile kitu ambacho nasikia kinajenga moyo wangu. Haleluya.
Amen.
Kuna kile ambacho kinajenga moyo wangu, kinanifanya nipokee another revelation, kinafanya nipokee mausia ya Mungu. Lakini kama sipati, sitaangalia. Na si kwamba si mtumishi wa Mungu, anaweza kuwa ni mtumishi wa Mungu, na si kwamba nimemjaji ni mtu mbaya, sijamjaji, ni kwa sababu kile ambacho ameongea kwangu akinijenge, lakini kinajenga watu wengine.
Amen.
Kwa sababu Mchina akija hapa akichukua kobra akimtafuna, si lazima wewe utakula. Wewe si utaenda kwa mboga ya kikwenu, unakula kile kinakufaa, naye Mchina anakula kile kinamfaa. Praise be to the Lord.
Amen.
Tukienda China utapata wamekula paka vyura, paka wale snails, paka sijui mbwa, na kwao ni chakula kinawafaa. Kwanza anakuambia delicious, akiongea kikwao anakuambia ni delicious. Sema amina. Sema amina kwa hiyo jamani. Praise the Lord.
Amen.
Lakini akija hapa, wewe ukienda kule utatafuta mukimo, muthokoi, sijui usima na sukuma, lakini hakuna kule, kwa sababu kule wanajilisha kule. Sasa wewe kaa mahali ambapo unajifaa, unajijenga. Sikia kile kitu ambacho kinakujenga wewe. Si dhambi kutosikia mtu mwingine, na ndio maana imani huja kwa kusikia na kusikia. So kile unasikia huo kinajenga imani yako. Ukisikia mambo mabaya yanajenga imani mbaya. Ukisikia mambo mazuri yatajenga imani nzuri. Ukisikia udunia, udunia ndio utajengeka kwako. Ukisikia uungu, uungu ndio utajengeka kwako. So ni vizuri sana kuelewa ya kwamba as a leader, as a servant, kuna vitu unastahili kujitenga navyo ambavyo sistahili kusikia, na kuna vitu unastahili kuvisikia. Kuwa mtu ambaye ni selective kwa maisha yako. Si kila kitu utasikia, si kila maneno utasikia. Hapana. Kuna mambo mengine ukiyasikia, ukiona hayaleti faida, cancel hayo maneno, mwambie tubadilishe story. Kama huna nyingine basi tuachane. Simple as that. Na si dhambi. Kwa sababu gani? Unalinda moyo wako usijengwe katika dunia. Haleluya. Unalinda kile ambacho ulipo, maana position uliopo ili uweze kufanya kile ambacho Mungu anataka ni kile pia unasikiaga. Kwa sababu kama utajizoesha kusikia neno la Mungu, you will perform well, utafanya vizuri katika hiyo nafasi. Kama umejizoesha kusikia udunia, utafanya kiudunia, na ndio maana utamkwaza Mungu, utakuwa kizuizi kwa Mungu. Siamini ya kwamba a leader ama A servant hana Biblia. Sijui ni Mungu gani unatumikia, ama hauna timetable ya kusoma Biblia. In fact, anyone who has a vision to serve God, ama is in a service, ama is in a position, unastahili kuwa na more than one Bible. Uwe na Biblia version karibu mbili tatu. Ikiwa the lowest version iwe tu ni mbili. Hizo ndo, lakini unastahili kuwa na nyingi. Kwa sababu gani? Wewe unasoma, una compare scriptures, unakuwa na wakati wa kustudy. Lakini ni kiongozi, ni mhudumu, uko na ile Biblia New Testament na mlipewa kwa msaada. Ulipewa kwa msaada. Hauwezi ukaenda bookshop kuangalia Biblia ukaanza kununua. Kila siku nikienda hata town napitiaga kuangalia Biblia ni gani imetokea. Na nikiona ni nzuri inanifaa nachukua. Naiweka pale, naisoma soma nakaa. Ukiingia kwa Paro utapata Biblia zimepangana. Ni zangu, si zako. Kwa hivyo useme pasa nipatie moja, ni zangu. Nimenunua kwa hiari yangu. Naziweka pale. Lengo langu ni nini? Ni kusoma. Na ndio maana nakuwa masaa nikijifungia hapo, sihitaji mtu kuingia. Naanza kusoma. Shelf ya vitabu vile vya kila aina nimeweka, vya mahubiri, vya watumishi. Nikienda popote nikipata kitu, hata kama sitakisoma, kuna vitabu nimenunua lakini sijavisoma, lakini nimeviweka. Kuna wakati nikiomba nasikia sasa anza kusoma hicho kitabu. Na nikianza kusoma hicho kitabu napata revelation kwa ajili ya kitu fulani. Maana nimeviweka pale, vinakaa in season. Mungu atavitumia kwa wakati wa season. Si lazima nikinunue alafu ndo nikisoma wakati huu. Lakini unakuta kiongozi mhuduma wardrobe yake imejaa socks, haina hata vitabu. Imejaa magazeti. Mpaka the former president alikwambia magazeti ni ya nyama. Sijui unataka kufungua bucha. Semeni amina.
Amen.
Praise be to the Lord. Unastahili kuwa na vitabu vya wahubiri usome. Na hata kama hauna vya Kizungu basi tafuta vya Kiswahili viko. Tafuta hata Biblia tofauti tofauti soma. Kuwa na wakati wa kusoma, jidiscipline maisha yako. Sema kuanzia mwaka huu ukifika Desemba nitakuwa nimefikisha mahali fulani katika Biblia. Nitakuwa nimesoma Biblia. Kama hutaweza kuisoma yote, basi wewe umesoma hata at least nusu. At least basi uone mahali unaenda. So usingojee ile ya pasta na ubiri. Kuwa na yako mwenyewe ya kujitetea wakati ule ambao utahitajika kusoma Biblia. At least uwe na scriptures kwa kinywa chako. Na ndio maana ukiwa unaomba, unaomba through scriptures. Maombi yaliyojawa na maandiko huo ni maombi yasiyoweza kuzuilika. Kwa sababu maandiko ni decree ya Mungu, ni mamlaka ya Mungu, ni usemi wa Mungu. So ukitumia nguvu ya maombi katika neno la Mungu, yaani maombi yako yatumie neno, shetani hawezi kuzuia. Maana unasimama unasema na imeandikwa. Hata shetani alikuja kwa Kristo akimwambia imeandikwa, kwa sababu alikuwa anajua maandiko. Akamwambia imeandikwa, utageuza mkate huu jiwe hili liwe mkate. Imeandikwa malaika watakunyaka ukiruka. Imeandikwa ukiniabudu. Yaani alikuwa anatumia imeandikwa, imeandikwa. Naye Yesu Kristo akamgeukia pia akamwambia imeandikwa, hatutaishi kwa mkate tu, bali tutaishi kwa neno la Mungu. Imeandikwa kwamba usimjaribu Bwana Mungu wako. Imeandikwa kwamba Mungu ndiye aliyeumba vitu vyote, mbingu na nchi, ni mali yake, anastahili kuabudiwa. So maandiko yakiwa kwako yatajenga ufalme wako wa kiroho, yatajenga maisha yako ya kiroho. Hautakuwa kiongozi ama mhuduma asiyekuwa na maandiko. Na ndio maana hata ushuhuda ama uongozi wako utakuwa umekuwa guide na neno la Mungu. Hata kujibu watu utawajibu kulingana na hekima ya Mungu. Sasa hivi unawajibu watu rude kwa sababu hauna Biblia ndani yako. Na ndio maana ukikwazwa unaongea vibaya vibaya, hauna maneno, hauna neno la Mungu na maneno ndani. Lakini ukiwa na neno la Mungu ukikwazwa unatoaga neno. Lakini ukiwa hauna neno ukikwazwa unatoa maneno. Geukia jirani yako, mwambie pasta anakufundisha polepole na utabarikiwa. Number 3, how can I build my spiritual life? Serving his perfect will. We can build our spiritual life by serving his perfect will. Kutafuta mapenzi yake ni nini kwako? Niweka katika hiyo position. Nataka nifanye nini?
Ujielewe wewe ni nani katika hiyo position. Wewe ni mkono, wewe ni mguu, wewe ni mdomo, wewe ni sikio, wewe ni macho. Kwa sababu ili falme ya Mungu ama ufalme wa Mungu ujengeke, kila mtu asimamie position zake. Na Mungu huwa anatamani. Nitakufundisha kuhusu God desires you to be in your divine position. Ndio utaelewa hiyo. Mungu anatamani uwe katika nafasi yako. Kwa sababu ukiwa katika hiyo nafasi hakutakuwa na failure katika kingdom ya Mungu. Ukitumika in a perfect will, kanisa la Mungu halitakosa. Halitakuwa na ninio na vizuizi, havitakuwa na uhaba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa niambie, kwa mfano, tunatoa mfano. Kuna viungo ambavyo ni waimbaji, kuna viungo ni waombezi, kuna viungo ni watoaji, kuna viungo ni washauri. Sasa hivyo viungo vikikosekana katika kanisa, wakati wa maendeleo, watoaji wasipokuwa, hatutaendelea, hakutakuwa na progress katika kingdom ya Mungu. Wakati wa maabudu wa sifa, waimbaji wakikosekana, hatutamsifu Mungu. Kuna wale ambao ni wafundishaji, wakati wa kuhubiri kutakosekana neno la Mungu. Na kwa sababu hayo mambo yatakosekana, basi ule ufalme hautajengeka. Kwa sababu kingdom ya Mungu itajengwa na sifa, itajengwa na fedha, itajengwa na watu kujiwajibika katika position zao. That's why you need to serve God in his perfect will, not your perfect, not your will, not your permissive will, but your perfect will of God. Mahali ambapo amekuweka, is it your position? Now if it is your position, how do you serve? Are you serving according to his standard? Wewe kama mhuduma, mimi ni mwombezi. Je, unaomba? Are you ready to pay the price on that sacrifice ya maombi? Unafungaga mwenyewe mpaka pastor atangaze mfungo? Je, do you pray for your position? Unaombeaga nafasi yako ama unangojea mpaka pastor aje to release? Do you release yourself to serve? Maana ni vizuri sana kuombeaga hiyo position uliopo. Unakaa mimi ni baba, mimi I am a financer. Naomba unipatie grace ya give according to your will. Usiache nikawa kikwazo katika my finance. Usiache nikawa kikwazo katika matoleo yangu. Usiache nikawa kikwazo. Nifanye vile unavyotaka. Nipatie hekima, nipatie neema, nipatie grace. Wewe ni mwimbaji, Mungu nisaidie Bwana katika ile nafasi ambayo ninakaa, naposimama, Bwana nisaidie nifanye mapenzi yako. Sitaimba kimwili, nitaimba kulingana na Roho Mtakatifu vile amekusudia, na niwe baraka hata sauti yangu, maneno yanapotoka katika kinywa changu yakajawe na neema na yakajawe na utukufu wako, yakakolee moyo. Wacha sauti yangu isiwe sauti tu ya kawaida, bali ikajawe na uwepo wa Mungu. Presence ya Mungu ikatembee na sauti yangu. Ninaposimama, hata nikishika microphone nisionekane mimi, uonekane wewe Bwana. Ukaongezeke ndani yangu, mimi nikapungue. More of you, less of me, Father. Give me grace so that I can serve according to the will of God. Wewe muombezi, Bwana usiache nikaomba kwa my desire. Wacha niombe mapenzi yako. Mind yako ifunguke katika kinywa changu. Ninapotamka niwe ninatamka vile unataka wewe. Ninapoomba niwe ninaomba kile umetamani. Pray for your life. Pray for your ministry. Usikae tu baba, mimi ni mhuduma, basi unakuja unaingia katika huduma. Utafanya na akili zako kwa sababu hauna presence ya Mungu ya kukuongoza. Musa akasema, kwa sababu umeniweka nafasi ya kuongoza wana wa Israeli, Mungu usiruhusu nitoke hapa pasipo uwepo wako. Kwa nini anarely katika uwepo wake? Kwa sababu anajua uwepo wa Mungu ndio utamsaidia kufika mahali anawaongoza. So wakati unaombea hiyo position ili ufanye vile Mungu anataka according to his will, utaanza kubarikiwa. Mungu hawezi akakubariki wakati haufanyi kile amechotaka, anakubariki wakati umefanya kile ametaka. Semeni amina kanisa. Serve the perfect will, not your will in that position. Number two, number four. Utasoma 1 John chapter number 2:17 kuhusu mambo ya perfect will. 1 John chapter number 2 verse number 17. Number 4, invest in the kingdom of God. You can build your spiritual life by investing in the kingdom of God. Kuweka hazina katika ufalme wa Mungu. According to Luke chapter number 12, Luke 12:33 verse number 30 to 34. Luke chapter number 12 verse number 33 to 34. Ni vizuri sana kuinvest in the kingdom of God. Na ni vizuri pia kuinvest katika kingdom ya dunia.
Kwa sababu Yesu Kristo ametuambia tunapomfuata tutapata hapa 100 na hata mbinguni tutapata uzima wa milele. Sasa uzima wa milele utapata wakati uliinvest in the kingdom of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Niekee kitabu cha Luka chapter number 12 ya 33. Viuzeni mlivyo navyo, mtoe sadaka, jifanyieni mifuko isiyochakaa, akiba isiyopungua katika mbingu, mahali pasipo karibiwa na wizi, mwivi wala nundu aharibu. 34. Kwa kuwa hazina yenu ilipo, ndipo itakapokuwepo na mioyo yenu. Praise the Lord. Mahali hazina yako iliyopo ndipo moyo wako utakapokuwa. Sasa wakati unapotumika moyo wako uko wapi? Is it in the kingdom of God? That's why you need to invest in the kingdom of God. Ukiinvest utakuwa una moyo wako utakuwa uko mahali umeinvest. Ukisacrifice kwa kingdom ya Mungu. Na ndio maana nitakuja kukufundisha kitu kimoja. Unaona ile position uliopo, ili uweze kushinda vita zile opposition, sometimes huwa una sacrifice kwa sababu ya hiyo position. Give a seed ama an offering because of that position. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu nimekuambia any position huwa iko na opposition. Na opposition ili kuishinda hautaipiga kimwili, you'll fight in the spirit. Utaipigana kiroho. Na ndio maana mtu mwenye wisdom akiwa katika position fulani huwa ana sacrifice in that position. Kwa sababu that position usipoipigania kwa njia ya kiungu na madhabahu, shetani atakudefile. Anaweza akakuacha katika hiyo position, lakini ukawa umedefilika, ukawa umenajisika. Kila unachopatiana si kile Mungu aliexpect kutoka kwako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu haukuguard your position, haukuilinda. Wewe kwa nini rais ako na bodyguard? Kwa nini wanamlinda? That means ya kwamba yuko katika hatari in that position. Kwa nini wabunge wako na mabodyguard? Kwa nini ma MCA wako na mabodyguard? Kwa nini hata majaji wakuu wako na mabodyguard? Kwa sababu these are the positions ambazo ziko na opposition. Na ndio maana lazima alindwe. Sasa wewe katika hiyo position ni nani anakulinda? Je, have you give a sacrifice for your protection? Je, huwa unajiombea, unatoa sacrifice ya maombi ya kujiombea, sacrifice ya kwa madhabahu ikulinde? Maana opposition zitakuwepo, hindrance, mishale itatengenezwa. Maandiko yanasemaje? Kila mshale uliotengenezwa kwa ajili yangu hautafanikiwa, na kila ulimi unaokiri kinyume nitauhukumu. That means ya kwamba in that position kuna mishale huwa inarushwa, lakini haitafanikiwa kwa sababu you are protected. Kuna maneno yananenwa hayatapata nguvu kwa sababu huwa unayahukumu. That's why you need to pray for that position ukiwa unahukumu maneno. Wacha niwaambie siri. Hii wiki nitawafundisha kuhusu kudeal na monitoring spirit. Daudi anasema wanafuatilia nyayo zangu, wanafuatilia hatua zangu, wakinitazama mahali ninapoenda. Ni Daudi anasema, lakini anamalizia anasema, lakini Mungu wewe ndiye utakayeniokoa. So anaongea kuhusu monitoring spirit. Iko katika kitabu cha I think Psalms 56 hapo something hapo. Daudi anaongea, tutaongea on Tuesday. Unaona, ukisikia kwamba kuna vinywa, kuna maneno yatanenwa kinyume na wewe, lakini utayahukumu. That means ya kwamba every moment unapokaa, silaha huwa zinatengenezwa na maneno huwa yanaongewa kwako. Yanaongewa, hayaongewi mazuri, yanaongewa mabaya. Lakini ili uweze kushinda every moment unapokaa, kanushaga yale maneno. Unapoomba, usiombe tu Baba nifunike kwa damu ya Yesu Kristo nilale, kwa jina la Yesu Kristo nimelala. No. Before ulale, hakikisha umeharibu kila maneno yamenenwa mchana huu kwa sababu ya maisha yako. Maana hiyo position kuna watu wanakuona na kuna watu wanaongea. Wengine watakwambia unajifanya, tuone mahali utaenda. Unaweza kuwa katika position ya biashara, position ya duka lako, position ya ile nafasi, lakini kuna watu wanaongea. Kuna watu wanaongea. Haleluya. Sasa hizi watu wanaongeaga rahisi.
Ama nasema uongo? Si wanasema ni mbaya, si wanasema sijui ni nani. Those are words. Lakini maandiko yanasema we judge evil tongues against us. Na ndio maana unastahili kujudge every evil tongue, kwa sababu hata wewe unaongewaga, ni vile haujawajua. Kuna watu wakikuona wanaenda wanakaa na ndugu zao na hata marafiki na hata familia zao, na wanaongea vile uko na kichwa kikubwa. Sasa niambie, alafu wewe unalala tu pasipo kukanusha hayo maneno na kuambukiza neema. Wewe unakanusha maneno yote. Usio mjinga mpendwa, kuwa mwerevu. Dunia hii ni waerevu ndio watakaocheka mji na wenye nguvu. Dunia hii si wokovu peke yako utakusaidia, lazima uwe na ufahamu na hekima jinsi ya kudili na mambo. Before ulale, kanusha maneno yote waliokunena, yale maneno walikuongelea usiku waona uliwaona, kanusha. Usifikiri kila mtu anakupenda. Hakuna mtu anakupenda. Inaweza kuwa hata 95% hawakupendi. It's only 5% kwa hiyo soko unafanya, kwa hiyo biashara unafanya. Na ndio maana wanasemaga tutaona kama kazi yako itaendelea, tutaona kama hiyo huduma unafanya itakaa, tutaona kama utaendelea. Haleluya. Sikia, kuna mtu mmoja alikuja akaniambia, alikuwa yuko katikati ya watu, alikuwa yuko tu. Sasa wale watu hawakujua kwamba huyo ni rafiki yangu na ni mshirika wa hapa hapa. Wakasema kuna pasta hapa anaitwa Pastor Haron, kila saa kuna ibada na makuseni, sijui tutafanya nini, tamani yaanguke kabisa hiyo kanisa iishe. Sasa yule akasikia tu, hakujibu, akakimbia mbio, akaja akaniambia, pastor, pastor. Si unaona hao ni watu, mimi nilikuwa si kwako, lakini si wako wanaonga, wanasema natamani hata anguke ili kanisa iishe. Hebu niambie, ndio mjinga nalala tu kama mjinga hata kwa sababu nimeokoka nilale. Hey, maandiko imetupatia ruhusa. Anasemaje? Mishale iliyotengenezwa haitakudhuru na vinywa vinavyonena utavihukumu kinyume na wewe. Akanifungua macho mpaka leo nikiamka hata asubuhi, usiku, jioni, mchana, kila mara waliokaa kinyume wananena aiskata, aiskata, na wanasikatika kweli. Salimia jirani yako, mwambie wanasikatika kweli. Sasa nakupatia idea. Wacha kukaa tu kama mjinga ati baba najifunika kwa damu. Najifunika. Hiyo damu kwani ni blanket? Wewe mchezo. Mungu amekupatia nafasi ya kudeal na roho. Kwa sababu shetani hata kuspare. Sasa hao ni watu wako wamekaa na wameamini kusema hiyo. Huwezi ukajua ni nini wamepanga ama ni nini wanapanga. Kuna vitu wamepanga na kuna vitu wanapanga. Ukiona wanatamani kanisa isambaratike, ianguke, kumaanisha there are things they are planning. Sasa niambie, before a plan, sinisikate mipango yao, siniharibu ajenda zao, sinibomoe mijengo yao na kubomolea hiyo mijengo aliyokujengea. Kwa hiyo biashara ibomoke hiyo mijengo. Hayo maneno alinena kwa ndoa yako na yasambaratisha. In the name of Jesus. Simama every moment. Kataa, wewe ni kiongozi, wewe ni mhuduma, wewe ni mwanabiashara, wewe uko katika hiyo ofisi. Kuna watu lazima wanaongeaga kinyume na wewe na wako pale kutamani downfall ya maisha yako, lakini wakija kwako watakupatia kamkono na wakwambia unafanya kazi nzuri. Wewe unafikiri before hata nitume hizi picha kwa Facebook, huo nimeziombea? Situmagi ovyo ovyo. Hey, naziombeaga, nasema Mungu nimezituma na jicho mbaya nimelitoboa.
Amen.
Halitaona, kwa sababu kuna watu wataona na watasema. Hata tukiweka live, huo nimeomba Mungu, inapokuwa live, yale macho mabaya usiruhusu kuangalia. Si kila mtu ni mzuri ataangalia, si kila mtu ni mzuri atalike. Mwingine ana like ni ya unafiki, na ndio maana huo usiweke mtoto wako kwa Facebook ama kwa YouTube. Ni mtoto mdogo, hajui kujitetea. Wewe unaweza kujipigania. Acha kuweka watoto wako kwa Facebook. At my firstborn. Ndugu, kuna watu hawatamani wewe na firstborn. Watamani aondoke.
Umenielewa? Usie hata kwa mfano Mungu amekusaidia wewe ni mjamzito, usijiweke kwa Facebook kama hauna nguvu ya kujiombea. Ati baraka za Bwana alafu unashika kitobo chako. Ndugu, kuna wengine watakitoboa kwa maombi. Sema tumemtoboa. Mimi nakwambia tu, hii ni dunia. Hii ni dunia tunaishi. Si kila mtu anawaza mazuri kukuhusu. Na ndio maana ombea vitu vyako. Pigana vita. Cancel maneno ya kinyume. Cancel. Choose, nitakufundisha kwa undani. Maana monitoring spirit level yao wana monitor kwa sababu ya downfall yako. Hawakumonitor ili uweze kubarikiwa, wanakufuatilia. Na ndio maana mtu anakuuliza bado uko? Kwani ulikuwa umefikiri nimekufa? Mtu akikuuliza bado uko, wewe unafikiri anakuuliza kwa sababu gani? Bado unaendelea kufanya kazi. Kuna mtu alikuja, nilikuwa kwa maombi siku moja, nilipotoka nikakutana, Bwana asifiwe pasa, huko miaka mingi mnaendeleaje na bado mko na mama? Nikamwambia una pepo mchafu wewe, kwani uko unataka tuachane? Ah, pasa sio hivyo, nakwambia una pepo mchafu na usiendelee kunisalimia. Sasa wewe ni swali gani leo unaniuliza? Ati kwani bado uko na kwani uko unataka tuachane? Ilikuwa ni contract. Sasa imeisha. Unanielewa? Lakini nilimkemea live. Hata akasema pasa usikasirika, mwambie sijakasirika. Nimedeal na yule shetani uliye ndani yako. Maana hata Petro aliambiwa shetani toka, rudi nyuma yangu. Si Petro alikuwa anakemewa, ni pepo ilikuwa ndani yake. Na alipoikemea akageuza hiyo story. Si unaona kama singemkemea angeendelea na story yake. Mtu anakuuliza bado kazi yako inaendelea, alafu unamtolea meno. Bado uko kwa ile kampuni, uko unataka nifutwe. Umenielewa kanisa?
Amen.
Fight your battles. Invest in the kingdom na Mungu atakusaidia. Na mwisho ni prayer and fasting, na hiyo ndio ni vizuri sana kujiombea. Cancel maneno ya kinyume ili usishindwe katika safari ya imani. Sema amen. Nataka kwa dakika 2 tuombe. Kwa dakika 2 tujiombee ili Mungu atusaidie. Alafu tuwe na dakika 10 za kujipangilia leo wana Exodus.